Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Karibu katika mwendelezo wa taarifa hizi mbalimbali. Naitwa Kevin Novati. Hizi ni taarifa tulizoweza kukutana nazo na zikachukua nafasi, tukaona ni vyema kuweza kukusogezea. Karibu sana. Swali linahoji kunako mitandao mbalimbali, je, ni Diamond Platnumz au ni Joseph Kusaga? Ndio mjadala mkubwa uliodumu tangu mwanamuziki huyo nyota wa miondoko ya Bongo Flava aanze kukitangaza kituo kipya cha television cha Wasafi TV. Baadhi yao wanadai miliki ni Diamond na wengine wanasema ni Kusaga. Mmoja ya manguli katika biashara ya burudani na ofisa mtendaji mkuu wa Clouds Media wakidai anamtumia msanii huyo ama nyota huyo wa Bongo Flava kutangaza televisheni hiyo mpya. Wakati mjadala huo ukiendelea, mamlaka ya usimamizi wa mawasiliano TCRA imetoa tangazo linalodokeza majibu ya mjadala huo. Katika tangazo lake kwa umma kutaka maoni au pingamizi kuhusu maombi ya leseni ya Wasafi TV, mamlaka hiyo imewataja wamiliki watatu wa televisheni hiyo ambayo tayari iko hewani. TCRA imemtaja mtu aliyeitwa Juhan Zakhlul Ajim, naye ambaye ni Mtanzania, kuwa anamiliki asilimia 53 ya Wasafi TV, akifuatiwa na Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz kuwa anamiliki asilimia 45 na Ali Khatibu Dai kuwa anamiliki asilimia 2. Kwa mujibu wa kifungu cha 8 cha sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta sura ya 306 ya sheria za Tanzania, maoni ya maandishi yanakaribishwa kutoka kwa mtu anayeguswa kuhusu kutolewa kwa leseni kwa mwombaji na yaifikie mamlaka ndani ya siku 14 tangu kuchapishwa kwa tangazo hili, linasema tangazo hilo la mwezi Novemba. Maoni hayo yatazingatiwa wakati mamlaka itakapokuwa ikifikiria kutoa leseni. Makampuni ya Wasafi ambayo pia inamiliki lebo ya muziki ya Wasafi imeingia kwenye mvutano mkubwa na Clouds Media ambayo inamiliki kituo cha television cha Clouds TV na Radio Clouds FM. Clouds Media inajishughulisha zaidi na biashara ya burudani ikiwa na kampuni ndogo zinazosimamia wanamuziki na studio za kurekodia muziki, kufundisha wanamuziki inayofanywa, hali kadhalika kuandaa matamasha ya muziki, kazi ambayo hufanywa na Prime Time Promotions. Hata hivyo, wengi wamekuwa wakichukulia mzozo huo kuwa ni kiini macho kutokana na kuhisi kuwa Kusaga ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Clouds Media ana hisa katika televisheni ya Wasafi TV. Hivyo ndugu wawili hawawezi kugombana, lakini tangazo hilo la TCRA halijamtaja DJ huyo wa zamani, ingawa moja ya wamiliki waliotajwa Johan Zakhlul anahusishwa na umiliki wa Prime Time Promotions na mzazi mwenza wa mmoja wa wamiliki wa Clouds Media. Mzozo wa pande hizo mbili umesababisha nyimbo za Diamond kutokuchezwa na vituo vya Clouds, huku mwanamuziki ama wanamuziki wakianza kujitofautisha na kutumia kampuni hizo mbili. Wako wanaofanya kazi na Clouds Media na wengine wanafanya kazi na Wasafi TV. Mwishoni mwa wiki iliyopita kampuni hizo mbili zilipambana katika sakata la uandaji wa matamasha, ingawa matamasha hayo mawili, Wasafi Concert ilifanyika Mtwara na Fiesta Festival iliyopangwa kufanyika Dar es Salaam, ilikuwa mikoa miwili tofauti. Upinzani mkali ulionekana katika matangazo hadi serikali ilipozuia tamasha la Fiesta kutokana na sababu za kiafya. Baada ya barua hiyo ya serikali kusambaa mitandaoni, Diamond alituma video fupi iliyomwonyesha akiwa akinywa kinywaji, na baada ya kushusha chupa Diamond alionekana akitoa kicheko kirefu mithili ya mtu aliyeona mpinzani wake amefeli. Zaidi ya sauti ya kucheka, video hiyo haina kitu kingine chochote, hali iliyotafasiriwa kuwa anachekeshwa na kitendo cha Fiesta kufutwa. Clouds hawajazungumza zaidi ya kituo chake cha redio kucheza nyimbo za faraja, ukiwemo wenye maneno yasemayo hauwezi kushindana na binadamu wenye kinywa wa Goodluck Gozbert, ambayo huchezwa kila mara tangu Jumamosi. Wakati baadhi ya wanamuziki wakilalamikia Clouds kuwa inawabagua Wasafi, inajitangaza kuwa wanaleta mapinduzi ya burudani. Hii ni moja kati ya taarifa mbalimbali ambayo miongoni pia mwa taarifa iliyotikisa kunako mitandao ya kijamii na sehemu nyingine nchini Tanzania.
Ikiwa inahoji kuhusiana nani anaweza kuwa mmiliki halali wa Wasafi TV, lakini majibu yaliyotolewa na TCRA yameweza kuonesha asilimia na namna wamiliki hao wanavyotumika na kuweza kuweka bayana. Subscribe, bonyeza kengele kwa ajili ya kuhakikisha taarifa zetu mbalimbali popote pale ambako unakuwa unaifuatilia ulimwenguni kote kupitia simu yako ama kompyuta yako mpakato ama ya mezani, vyovyote una uwezo wa kupata taarifa hizi mbalimbali. Bonyeza maandishi mekundu, jihakikishie taarifa kwa kubonyeza kikengele. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa na uhai.